Marekani imesema itautathmini upya mpango wa nyuklia wa Korea Kaskazini. Waziri wa mambo ya nje Rex Tillerson amesema pia wataangalia kama nchi hiyo inafadhili ugaidi. Wasiwasi umeongezeka baada ya kuwepo uvumi kwamba Korea Kaskazini inajiandaa kufanya jaribio lingine la kombora la nyuklia. Umoja wa Mataifa umegundua makaburi mengine mapya 17 ya watu wengi kwenye jimbo la Kasai, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ugunduzi huo sasa umefikisha idadi ya makaburi 40 ya watu wengi huko Kasai. Umoja huo umeitaka Kongo kuchukua hatua kufanya uchunguzi huru kubaini ukweli wa makaburi hayo na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Kiongozi wa chama cha AfD nchini Ujerumani, Frauke Petry, ametangaza kutogombea nafasi ya ukansela katika uchaguzi mkuu wa Septemba. Tangazo hilo limetolewa huku kukiwa na uvumi wa kuwepo mzozo wa ndani kwenye chama hicho kinachopinga wahamiaji. Wapinzani nchini Venezuela wameapa kuendelea na maandamano ya kuipinga serikali ambapo wanamtaka Rais Nicolas Maduro aondoke madarakani. Hata hivyo, Maduro ameliamuru jeshi kupambana na wapinzani katika maandamano hayo ambayo yamesababisha watu 7 kuuawa. Timu ya Borussia Dortmund ya Ujerumani imeondolewa katika michuano ya Ligi ya Mabingwa wa Ulaya baada ya kufungwa magoli 3-1 na Monaco ya Ufaransa. Magoli ya Monaco yamefungwa na Kylian Mbappe, Radamel Falcao na Valère Germain. Borussia Dortmund imeondolewa ikiwa ni wiki moja baada ya basi lililokuwa limewabeba wachezaji kushambuliwa mjini Dortmund.